Jioni huko.
They fought war against each other until the evening time.
Yoshua wakati aliona kabisa inakuwa magharibi, akanyosha mkono wake,
Joshua, when he saw that it's already evening, he lifted his hand up.
akaomba Mungu, jua isimame.
He prayed to God. God, let the sun stand.
Jua ikasimama, vita ikaendelea,
The sun stand. The war continued.
na ile vita iliendelea, lakini wapi? Watu walikuwa wengi,
There were many people there.
kusudi wale watu wamaliziki.
So for those people to finish,
Mungu alianza kushusha mabarafu, lijua linapatapata hapa kutoka mbinguni, liko linaangukia watu. Mtu iko anatembea kule, sasa nenda pigana, anasikia lwake lwa kukichwa juu si, kukichwa litapiga siko natembea hivi, litagonga kukichwa lwapata hivi mtu chini,
because it was very hard for them to kill those people because there were many, God himself will interfere and starting the rock start coming up from heaven.
yaani majiwe ya barafu za majiwe kutoka mbinguni zikawamalizia pale.
And so the rock of ice start coming from heaven up onto their heads.
Yaani Yoshua aliomba kukabaki, yani jua likaendelea saa 3 zaidi,
Yeah, the sun stopped for 3 hours.
na ikaongezeka kwa zile saa kenda zenye Ezekia aliomba kama ishara.
It ended on the 9 hours that Ezekiel pray like a sign.
Ile wakati walimwambia hata kufa, sasa mliambia ishara, sasa basi jua litarudia nyuma, likarudia nyuma masaa 9, na ile masaa 3 ndio ikakuwa saa 12 mchana.
So Ezekiel prayed so he could not die, and the sun went back 9 hours.
Yaani kupotelea mkanisa, Mkristo anapoteza toba.
To lost in the church, a Christian lose repentance.
Ukisikia kabisa moyo wako haina tena kabisa uchungu ya kusema utatubu, unajua unapotea na unaenda lote kwa Ibilisi.
If you don't feel regret in your heart, know that you have already lost.
Ile njo kiburi yenyewe inakamataka watu.
That is a pride that already people has.
Anasema mie kama pastor, mie kama reverend, mie kama nabii,
I, as a pastor, I as a prophet, I as a reverend, I as bishop, how can I repent?
mie kama bishop, ndatubu namna gani? Waulize Hezekia mwenyewe alibishaka tu, wanamwambia kama bibi yake atazala, anabisha se hey, hey. Alitoka muliko bubu.
I need to ask
Zakaria.
Zacharias that when the angel Gabriel told him that your wife will be pregnant, after he argued with the angel, he became dumb.
Zakaria akabishana na malaika mule mu patakatifu wa patakatifu. Mtu alitoka mule anaanza sema na kidole.
Yeah, after he argued with the angel, he started talking with by using body sign.
Kusudi aambie watu watoke juu, yeye ndio alikuwa anasimamia vyote. Anasema
For him to tell people to come down and leave, he started using body sign.
watu wanaanza kuangalia hivi.
People start looking at him.
Sijui kama na bibi yake alikuwa mule, sio angemwangalia modele gani.
I don't know if his wife was there.
Sasa labda juu mama nao nikala na Mungu wa Kilimaso wengine. Ndio kumwangalia na hivi unaanza. Anaanza ambia watu mtoke sasa. Anatoka mule iko bubu.
Yeah, he came from the place of holy of holy, while he's already dumb. He can't speak.
Kubishana na neno la Mungu haisemi aseme uko mpagani, hapana. Unaweza kuwa Mkristo unaongea na Mungu na unabishana na neno la Mungu.
You can be a Christian and start arguing with the word of God. You don't need to be a pagan.
Mungu akikwambia sikia neno la Mungu, ile yenye tunafuata, ile yenye kutenga na Mungu, utafaidika mo nini?
If God tells you, listen my words, what we follow, what that he put away from God, what are you going to get a profit from it?
Siku ya kwanza tulikuwa tunatembea na mtoto mjukuu wangu mdogo anaitwa Paul.
On Monday, I was working with my grandson. His name is Paul.
Nadhani yapata hapa hivi.
Yeah, he can be this tall.
Ayaongee angalia na iko na miaka 2 na.
He has 2 years old. He no speak yet.
Sasa tulifika pale ngambo ya Coles.
When we are near the calls,
Si unaona kama jua ilishakuwa.
Well, you have already see that the sun is already starts going slow.
Benzetu bakabalabuchi balishakuwa bamingi.